Mnajua huyu kiongozi wetu, yeye ni mwanaume thabiti. Yeye ndio ameshikana kuangaisha hii serikali ambayo inatudhulumu. Mumeona hii serikali imeua watu, mumeona hii serikali imepora mali ya watu, na sisi tumekaa chini tukaangalia kwamba mkitaka 2027 huyu William Ruto aende nyumbani, sio rahisi vile mnafikiria. Huyu William Ruto mkitaka aende nyumbani mpaka mumuweke mwanaume ambaye anaweza toa yeye. Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu ako na nguvu, yule mtu ako na muscles, yule mtu ako na akili ni huyu Rigathi Gachagua. Sisi, mimi natoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western Region, Waluhya wote wamechoka na huyu Kasongo. Kasongo ameuza viwanda zetu za miwa zote, na Waluhya wote wameniambia na watu wa mkoa wa Magharibi kwamba huyu kijana wenyu asimame urais na sisi tutaunga yeye mkono. Nyinyi hapa mnasemaje jameni? Mnasema natosha? Wangapi wanasema Riggy G anatosha? Mimi mheshimiwa party leader, mimi na niaba ya jamii yangu yote ya Western Region, tumeangalia, tumepima, tumeona huyu Rigathi Gachagua anatosha. Na mwisho kabisa, mimi nasikia William Ruto anasema anataka kuanza kulipa wale watu aliua wakati wa maandamano. Sisi tunataka tuulize William Ruto, wewe unasema unataka kulipa watu ambaye uliua. Kama ulipeana milioni 5 kwa wachezaji wa Harambee Stars kwa kufunga bao peke yake, nataka utuambie ni pesa ngapi inatosha kuua mtoto wa mtu. Na akituambia anapeana milioni 10, sisi kama Wakenya tutachanga pia milioni 10 tumupatie yeye auwe mtoto wake, tuone kama yeye atasikia vizuri. Sababu hawezi ua vijana tena utupatie pesa. So sisi tunasema dawa ya moto ni kwamba William Ruto aende wapi? Wangapi wanasema one term?